Mwachane marumbano, mwachane kung'ang'ana, mwachane pride, ego ikae kando. We focus. You know, Riggy G, nikiongea unajua mimi nakupenda sana, na ndio sababu nimekuja hapa niseme, na naongea sababu Wakenya wengi wanataka kitu kama hii yenye nimesema iwe implemented. Tusikuwe na marumbano. The will of the country, majority people, I'm talking about the majority, the minority of Kasongo ni wachache. Majority, the 70% of the country inataka muwe kitu kimoja, mfanye kazi kwa pamoja. Embrace Sifuna. Hakuna mtu ako rigid lazima Sifuna akae president sahi. Hakuna mtu ako na hiyo tamaa lazima fulani akae president kwa sahi. People are flexible. Sifuna is a leader. Matiang'i is a leader. Kalonzo is a leader. Sit down. We have one candidate. You sacrifice for the country. Kalonzo has sacrificed before. Ameachia Raila Odinga all through. What makes you think he can't sacrifice now so that the country can move forward? Ako na hiyo record, anajulikana. Sifuna needs Ruto out of office for the country to move forward. He can equally sacrifice. There's no harm. Allow people so penetrate in Mount Kenya, they rally. That is the pride of our democracy. Nataka ukuje Kisii peke yako ukampeni huko, the pride of democracy. So Gachagua, my elder, my leader, kiongozi, tafadhali, let's change tactic. Time is up. We are getting late. We must also have now the conversation. Who is leading? Who is the deputy? Who is the running mate? Who is the prime minister? Mtu asiende nje. Saidia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Riggy G, Your Excellency. Nataka Wakenya mnisaidie kushare this clip. Na mnajua niruje kuja kuongelea kitu kama hii, kuna research fulani nimefanya. Share this clip iende viral, ifikie Riggy G, ifikie kila mtu kwa timu ya One Term, hata Mheshimiwa Sifuna. Riggy G, William Ruto alikusoma kiasi, akajua you are not tolerant, akajua you are not accommodative, akajua at times you are emotional, akajua hiyo line anashinda akisema sijui ukabila sijui nini. He may capitalize on your weakness to split the united opposition. Nimekuja hapa sababu nimefanya research yangu. What is our ultimate objective? Tunaelekea wapi kama team One Term? Ni kumuondoa Ruto mamlakani. But I want us also to identify some areas of weakness. Number one, Sifuna anataka Ruto atoke mamlakani. Dr. Matiang'i anataka Ruto atoke mamlakani. Stephen Kalonzo Musyoka anataka Ruto atoke mamlakani. Martha Karua, Mheshimiwa George Natembeya, James Orengo, Babu Owino, Onyonka na Wakenya wengi sana wanataka Ruto atoke mamlakani ndio nchi iweze kusonga mbele. Kutoa Ruto mamlakani, hizi ni vitu nataka mkae uangalifu sana kama timu nzima yenye nimetaja hapa. Number one, we should be accommodative. Gachagua, you need to be accommodative. Kubali maoni ya viongozi wengine. Alafu tusiangalie sana mambo ya watu wetu ni kina nani. Angalia Wakenya. 3, unaona mimi nikiongea hapa Nduchi, I'm speaking as a one term team wenye tunataka Kasongo aende nyumbani. I'm also speaking, I'm giving analysis. I'm also monitoring how we are moving as Team United Opposition. Riggy G, accommodate Linda Mwananchi. Sifuna is ours. Matiang'i is ours. Kalonzo Musyoka ours. Wewe ni wetu. Within the united opposition, there should no be wrangles. There should be no criticisms.
There should be no differences. We are brothers and sisters. Unaona kama hii kitu ya Ol Kalou, let the people go there. That's a democracy. Sifuna akitaka kuenda na karavani yake na timu yake ya Linda Mwananchi, wacha waende. Don't be scared, don't be threatened. Eh? Unajua hiyo ni house check. Eh? House check is important. Unajua Ruto ameweka mira yake hivi na anaangalia United Opposition, how we are making our moves. Asiingie kwa Linda Mwananchi asambaratishe. Asiingie kwa Gachagua asambaratishe. Asiingie kwa this guy anaitwa Muturi asambaratishe. Let's be focused. Na ukija kuona mimi Ndruche, mimi Gachagua unanijua. Mheshimiwa, you know me. Ukija kuona nimekuja hapa kupeana these views, nimefanya research fulani. Imagine tuko na kura karibu milioni 12 za kupeleka Kasongo nyumbani. Tusianze tena kupunguza hizo kura. We are still the leading team. Sisi ndio tuko mbele. Matiang'i na timu yake, Gachagua na timu yake, Sifuna na timu yake, Kalonzo na timu yake, Natembeya na timu yake, Martha Karua, Eugene Wamalwa na hiyo timu yote. Sisi ndio tuko the leading team one term. Hiyo ni research niko nayo. Hata William anajua. William anajua hiyo maneno. Anaielewa. Today William is not working to deliver. He is working on a strategy to split the united opposition. Who is going to be the person to be used to split the united opposition? You will go against the many wishes of the people of Kenya. So, Riggy G, as someone who has served in government, as someone who has worked with William Ruto, as someone who is a mobilizer, kindly focus what the country wants. Not what a person wants, but a country. Not what an individual wants, but a country. Hata sijui ile kitu mnaogopa ama mnahofia ni nini. Already mmesikia chenye wananchi wanataka. Be flexible. Leadership starts within yourselves. You organize yourselves. Matiang'i has the capacity to be the president and he can do a very good job. All of you knows that. Sifuna can do it. All of you knows that. Yourself, Gachagua, you'll do it. Kalonzo, you'll do it. Yani, I mean, Martha Karua can do it. Natembeya will do it. All the team, Eugene Wamalwa can do it. All the team, everybody has the ability, capacity to lead. But we need one at a time. At the same time, the man we are going to remove from office called William Ruto needs someone at this point, the energy of Matiang'i, the energy of Sifuna, the energy of Kalonzo. But you combine first. But the best energy in this, all of you knows, is Mr. Bulldozer, Mr. Fix-It. So tutaanza kujipanga next month. Hii tunaanza hapa. Hii mwezi inakuja hapa in the next 15 days. Tutakuwa tumeanza kuingia mwaka wa uchaguzi because we have only one year. Because next year mwezi wa 8 tunaenda uchaguzi. Huu tunaingia ni mwezi wa 8. So one year. Tunataka muachane marumbano, muachane kung'ang'ana, muachane pride, ego ikae kando. We focus. You know Riggy G nikiongea, unajua mimi nakupenda sana. Na ndio sababu nimekuja hapa niseme. Na naongea sababu Wakenya wengi wanataka kitu kama hii yenye nimesema iwe implemented. Tusikuwe na marumbano. The will of the country, majority people, I'm talking about the majority, the minority of Kasongo ni wachache. Majority, the 70% of the country inataka muwe kitu kimoja, mfanye kazi kwa pamoja. Embrace Sifuna. Hakuna mtu ako rigid lazima Sifuna akae president sahi. Hakuna mtu ako na hiyo tamaa lazima fulani akae president kwa sahi. People are flexible. Sifuna is a leader. Matiang'i is a leader. Kalonzo is a leader. Sit down. We have one candidate. You sacrifice for the country.
Kalonzo has sacrificed before, ameachia Raila Odinga all through. What makes you think he can't sacrifice now so that the country can move forward? Ako na hiyo record, anajulikana. Sifuna needs Ruto out of office for the country to move forward. He can equally sacrifice. There's no harm. Allow people so penetrate in Mount Kenya, they rally. That is the pride of our democracy. Nataka ukuje Kisii peke yako ukampeni huko, the pride of democracy. So Gachagua, my elder, my leader, kiongozi, tafadhali, let's change tactic. Time is up. We are getting late. We must also have now the conversation. Who is leading? Who is the deputy? Who is the running mate? Who is the prime minister? Mtu asiende nje. Saidia.